SISSU. SISSU. Tuondoke.
Hivi kaka, umekubali kabisa damu yetu ipotee?
Hapana. Kuna michakato anafanya, maana kuhusu yule mtoto kuna mambo mengi sana watu wanayazungumza. Maana kuna watu wananifesi kabisa, wanaambia kabisa yule mtoto ana baba wengi. Hii bwana, niwe tu mwazi, imenichanganya sana mpaka sasa hivi nimefikiria tu nimshikie yule mtoto ili nikapime naye DNA, na nikishapata tu jibu lililo sahihi nitahakikisha napambana. Siwezi kabisa kuacha damu yangu ipotee, siwezi.
Wewe. Njoo. Ulivyokolea vumbi kaa kiroba cha simenti. Nani nani kala? Wewe mwenzangu vipi?
Kuhusu swala la kupima DNA kakangu, mi naona ndo itakuwa vizuri zaidi ili tupate mwafaka kama ile ni damu yetu au sio damu yetu. Maana kama hivyo watu wanasema mtoto ana baba wengi, ila kaka, nitafurahi zaidi yule mtoto tukijua kama ni damu yetu, maana hata hivyo nimemisi anisumbue nikicheza naye akinikimbiza, nimemisi kiukweli. Ila kaka, utafute na wanasheria ili wakusaidie pia.
Mimi nashukuru sana dadangu. Kwenye kipindi chote cha matatizo umekuwa upande wangu. Hutaki kabisa niteseke. Hutamani kabisa tumpoteze. Asante.
Usijali kwa hilo kakaangu, furaha yako ni furaha yangu. Niko pamoja na wewe kwa kila kitu.
Sawa. Vipi? Wewe umekula?
Mimi nishakula kaka.
Basi sawa dada.
Basi sawa kaka, mimi nipo chumbani.
Una shida gani? Maana nimekuacha hapa ukae muangalie mtoto, uangalie mafundi au anaweza kataka chochote kitu. Wewe mwenzangu tena poloi. Umekimbizwa. Kila siku mimi nasemaga hapa naonekana masisu na mdomo naongea sana. Yashakukuta huko tena. Na kama sijui hujachukua mume wa mtu wewe. Aiwa mwenzangu utanikanyaga. Kisha mlamba tu. Fiza.
Wewe, hili jambo letu kwa nini umekwenda kumshirikisha mtu mwingine? Ndiyo, alikuja mtu hapa na alivyokuja kajitambulisha, kanielekeza moja kwa moja. Wewe ndio uliofika kumwambia maneno hayo. Hii nilishazungumza iwe siri baina ya wewe na mimi, lakini wewe tayari umeshakwenda kuongeza mtu wa tatu. Sasa ni siri tena hiyo? Huoni kama tunaharibu na tumeshaharibu tayari? Haya, nipe ukweli wako. Kuna mtu mwingine ambaye umemshirikisha? Sasa hapo ndo nagundua yule aliyofika hapa si mtu wa kawaida. Sasa basi nikwambie kitu. Nakutaka uniletee huyo mtoto na uje haraka Kilingeni. Mimi nakwenda Kilingeni kwenda kulitizamia hili ili tuliweke sawa. Na kuomba uje haraka.
SISSU. Chao. Mama yako yuko wapi?
Kwa nyumbani.
Jambo.
Jambo. Shikamoo.
Marhaba. Twende kupeleke kwa mama, sawa?
Mama apende atafoka.
Wewe. Twende, hawezi kufokea, sawa? Ah, twende mwanangu.
Halo.
Yes, hello.
Mimi ni Fiza.
Ulikuwa na shida gani?
Nadhani sio mara ya kwanza kukupigia. Kiukweli nimevutiwa sana na wewe.
Kwani wewe umenijuaje?
Huwa nakuona hapo kijiweni kwenu.
Sasa namba zangu umepata wapi?
Na kuhusu hizi namba unazoziongelea, mimi ni mtoto wa kike. Kwa kuwa nimevutiwa sana na wewe, kwa hiyo nimefanya juu chini. Na unajua mwanamke akiamua lake hakuna mtu wa kumzuia.
Sawa. Fanya tuonane. Ili mradi mimi na yeye tufahamiane.
Ah, sawa. Haina shida.
Basi leo jioni fanya uje nyumbani. Nitakuelekeza sehemu ninapoishi.
Haya. Mwa.
Kwa nini dada Mboke ananigia kazi nzito kama hii? Nini lengo lake? Acha nifanye tuone.
Haya, wapi mtoto?
Kama mjomba.
Marahaba, SISSU jambo.
Jambo.
Shemeji, umenisahau. Mimi Tony, habari yako?
Tony. Mimi namshukuru Mungu. Nilipata habari zako kutoka kwa mama SISSU. Na kanieleza kila kitu kuhusu wewe. Lakini Tony, nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu sio mwanao. Na bado hawezi kukamilika kuwa mwanao. Ili awe mwanao, ilihitaji uingie katika process za ndoa.
Kwani shemeji, nafikiri mimi na ugomvi basi? Yaani chote ambacho kinazunguka hapa ni huyu mtoto. Dada yako amekuwa hanielewi kabisa. Na mimi sitamani kabisa kuipoteza damu yangu. Sitamani kumuona mtoto huyu akipata shida aina yoyote.
Hamna ubaya mtu kupambania damu yake. Ila kitu ambacho kinakufanya ukosee, mtoto wa nje ya ndoa bado hawi wa baba.
Karibu sana nyumbani.
Asante.
Jisikie huru.
Sawa.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Lakini na maswali nikuulize. Mimi sio mwanaume mzuri. Na umenishangaza sana unaponiambia unanipenda. Aliyekuwa najiona ni mwanaume tu wa kawaida ambaye nipo tu. Unaweza kuniambia umevutiwa nini kutoka kwangu?
Ujue niseme tu ukweli. Mimi naamini kwamba mapenzi ya dhati huwaga yana sababu. Kiukweli kabisa umeingia ndani ya moyo wangu na nahitaji uwe mwanaume wa ndoto zangu. Uchukue nafasi yote katika moyo wangu. Ila kuniuliza sababu nini? Yaani mimi kila kitu jinsi ulivyo wewe nimevutiwa nacho. Yaani kifupi sina sababu maalum, ila imani kwamba upendo wa dhati pia una sababu.
Mtoto wa nje ya ndoa siku zote huwa ni mtoto wa mama. Na ndio maana hata ubini ilibidi aandikwe jina la mama, sio la baba. Ili sasa au damu yako, inabidi wewe uandike barua. Mimi sina ubaya, andika barua, ingia katika process kama Mtanzania, lete kwangu, mimi nitapitisha. Mtaoana, mtatengeneza familia yenu.
Mimi sijakataa shemeji, lakini shida kubwa yote anayo dada yako. Lakini mimi napambania tu mwanangu. Hichi ndio kinanifanya mimi waona nakuwa lesi, kwa sababu sitamani kabisa mwanangu apate shida. Sitamani.
Mimi kwa upande wako, nipe mtoto.
Nafurahi kusikia hivyo, lakini mimi nahisi hauko sehemu salama. Na hii kwa sababu mimi sio mwanaume mzuri, sina uwezo mambo yoyote ule. Sasa kuniambia unanipenda, kiukweli umenifanya na mawazo mengi sana kwa kuwaza, yani umefikiria nini? Lakini all in all, sijui umefikiria nini mwenzangu. Mimi niseme karibu sana na nikukaribishe pia kwenye moyo wangu.
Kama ingewezekana basi tungeingia hata ndani tuzungumze zaidi.
Mbona mapema sana? Mimi nadhani tutengeneze urafiki wetu vizuri, afu vitu vingine vitafuata. Wala usijali, hapa utakuwa kama kwako vile.
Amna, mimi nimekuamini na nimejua ndio hapa kama kwangu, lakini sasa ujue sina confidence. Hapa nipo nje, ungenikaribisha tu ndani tukae tuzungumze vizuri ili tufike mwafaka zaidi. Ujue sehemu ambapo pametulia zaidi tukiwa wenyewe ni vyema kuzungumza.
Okay, sawa. Naweza tukaenda.
Nilimsikiliza maelezo yake vizuri sana na nilimuelewa na nikajua kabisa pointi yake imeelemea wapi, lakini nilipenda sheria ifuatwe. Nilichomwambia kama atatekeleza kweli nilichokuwa nakitaka, kutakuwa na ugomvi wowote na kila kitu kitaenda sawa.
Umezungumza naye nini? Na yapi mliokubaliana?
Wewe nisikilize mimi, kwa kuwa umeamua kuniachia mimi ukalileta kwangu, basi niachie mimi.
Yaani ndugu yangu naona kabisa sasa tunataka twende ndivyo sivyo. Ah. Hebu tuachane naye kwanza. Vipi? Kule kwa mganga ulienda?
Ah. Jana kweli nilikuwa nimenuia niende, lakini sijui tu ilitokea tokea vipi sikuweza kufika kwake, lakini ilikuwa ni nia yangu nifike, ila nitajitahidi leo jioni nifike kwake.
Mimi najua tu hata kama ukisema uende hawezi kukubali. Yaani mizali alishakataa mwanzo, hawezi kukubali.
Hebu subiri dakika mbili kwanza, mara moja. Subiri kwanza, mbona unaweka hivyo?
Unajua ni mwanamke mzuri sana, mwili wako mlaini, hiyo inaonyesha jinsi gani ulivyokuwa mzuri. Natamani kuona ufundi wako kwa siku ya leo. Nami nakuahidi nitaichapa kama sitachapa tena.
Hebu tulia kwanza.
Unajua mambo mazuri hayahitaji haraka eh?
Jamani nitulie tena. Mimi nimefika stage ya mwisho, hebu tumalize kwanza afu mama mwingine atafuata.
Ni shida kwanza.
Unaogopa nini?
Na mtu ananichanganya hapa nyumbani. Namalizia sasa hivi. Usijali, mimi ni wa kwako, unajua nimekuja mwenyewe.
Ila sikia, mimi kuna bomu langu nimelitengeneza. Yaani hilo likilipuka, kila kitu kinaenda kuwa sawa. Yaani mimi ndugu yako mimi hautaniona tena nikilia. Yaani kile kilio changu cha kila siku nahangaika mara mtoto sijui nini mwanangu atulie. Kila kitu kinaenda kunyooka. Nisikilize mimi.
Wewe panga kufanya nini?
Kaka. Tulia. Likishakuwa tu awe utajua. Niaminie mimi. Mimi si ndo kamanda wako?
Unanitisha.
Nipe muda kidogo, bado sijakuzoea, unajua ndo mara ya kwanza.
Sawa, lakini mimi hali yangu sio mzuri. Naomba nichape basi kwanza alafu tutapumzika.
Ngeni tu muda kidogo, hata usijali. Mimi si nimekuja mwenyewe, mimi ni wako. Kwa nipo kwa ajili yako.
Basi basi mara moja.
No.